Yanga na Al Hilal ya Omdurman ya Ibenge mara kadhaa imekuwa ni timu ambayo ina struggle sana kupata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia pia kundi lilivyo, Al Hilal ni imeshafuzu tayari, yaani tuseme kwa mazingira hayo yenyewe hahitaji alama nyingi zaidi, lakini hauwezi kusema kwamba itakuwa rahisi kwa Yanga kwa sababu imeshatokea mara kadhaa, kwamba labda pengine tuangalie kwa Al Hilal, inawezekana ikawa njia rahisi, lakini inakuwa vigumu. So to me bado ni game ngumu, bado ni game ngumu kwa sababu ukiangalia hata kundi lilivyo, Al Hilal iko juu pale ana pointi zake 10, anafuatiwa na MC Alger ambaye ana pointi zake 5, Young Africa na pointi 4, wakati TP Mazembe akiwa na pointi 2. Ukiangalia uwiano wa kundi hilo kama ambavyo umesema, kuna uwezekano mkubwa timu zote zikapata matokeo, amini zile tatu zikapata nafasi ya kufuzu. Ukiangalia Yanga akicheza dhidi ya Al Hilal akishinda atakuwa na pointi 7. Lakini wakati huo MC Alger akishinda dhidi ya TP Mazembe atakuwa na pointi 8, atamzidi Yanga pointi 1. So bado tu unaona kwamba Yanga anatakiwa aongeze nguvu sana katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal, na naweza nikasema Yanga inawezekana wakatulete wakawa na surprise package kwa sababu katika michezo ya hivi karibuni wamekuwa bora sana. Ukiutoa mchezo ambao walicheza dhidi ya Al Hilal, mchezo dhidi ya TP Mazembe, lakini pia mchezo dhidi ya TP Mazembe wa nyumbani, ni mchezo ambao imekuja kubadilisha ile taswira ya watu namna ambavyo walikuwa wanaiwazia Yanga ya Sead Ramovic. Sasa hivi ni Yanga ambayo ina kasi kweli kweli, ile gusa achia twende kwao, naamini inafanya kazi. So to me ni timu ambayo imeanza kujipata polepole, japo ipo katika hali fulani ambayo watu walikuwa wanaikatia tamaa, lakini to me Sead Ramovic, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amejaribu kumaintain Yanga na ameitengenezea katika njia zake kwa muda mfupi sana. Look to the exceptional finishes kutoka kwa wachezaji kadhaa wiki iliyopita kwenye magoli manne mazuri ambayo alifungwa kwenye michuano ya CAF ya mabingwa. Mzize pia yupo funga goli lake dhidi ya TP Mazembe, long range limeorodheshwa kwenye magoli bora ambayo yamefungwa wiki iliyopita. So to me ukiona Mzize anafanya vitu hivyo dhidi ya TP Mazembe na ana gain confidence baada ya CAF kumuonyesha mara kadhaa. Kwa hiyo hata mchezo ambao wanaenda kucheza dhidi ya Al Hilal naamini kabisa wataenda na nguvu kubwa, wataenda na mbinu zingine, wataenda na vitu vingi, kwa maana ya kwamba wahitajiki kupoteza huo mchezo. Wakipoteza huo mchezo aidha kwa goli moja ama kwa magoli mengi washapoteza. Kwa hiyo naamini kabisa Sead Ramovic, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, ataenda na mpango wa kwenda kushambulia muda mrefu bila kujali ana riski kiasi gani, kwa sababu ukipoteza hata kwa goli moja umefungwa, ukipoteza kwa magoli mengi umepoteza point. So to me najua kabisa akienda kupambana ataenda kupambana kweli kweli, akiuhitaji zaidi mchezo wa kesho. Lakini nimesikia asubuhi wakati timu zinasafiri, Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, alikuwa anataniana na Ahmed Ally wa klabu ya Simba. Ahmed Ally anamwambia Ally Kamwe, najua hii ndo safari yako ya mwisho ya kupanda ndege kwenda kimataifa. Inayokuja itakuwa ni zile terminal 2 za kwenda Songea wapi kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Ila mimi naona kabisa inawezekana isiwe safari ya mwisho kwa namna ambavyo Yanga amejipanga, na Ally Kamwe akamwambia kaka, mimi naamini tutakuja kupiga hesabu Jumatatu kwa sababu wote tulikuwa tumeshacheza. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa inawezekana Yanga kuna namna na wenyewe wamejipanga kwenda kucheza na Al Hilal, though sio timu nyepesi ya kuwapa moja kwa moja kwamba wao wataenda kupata matokeo, lakini inawezekana kama timu wenyewe kuna kitu wamekitengeneza ambacho wanaamini wakienda kukitumia kitawapa matokeo mazuri. So itakuwa ni game ngumu kweli kweli, itakuwa ni game ya matumaini kwa Yanga pamoja na Watanzania, kama ambavyo alisema Nyaungo wakati anawazungumzia Simba. Hizi ni timu zote za Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. In case kama zote zitapata nafasi ya kusonga mbele, manake zinaongeza sifa ya Tanzania, zinaongeza point kadhaa ambapo tutaendelea kuingiza timu katika michuano nne kwa misimu mingine ijayo. Kwa kikubwa zaidi tu ni kuweka zile dua kwa timu zote mbili, Simba ishinde dhidi ya Bravo de Marquis, Lakini pia Young Africa ipate matokeo dhidi ya Al Hilal ya Ibenge. Zile hesabu sasa, zile calculator ili watu wazipumzishe, kwa sababu tunasema mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiishi na calculator kila mara, ila naamini mimi binafsi kama mchambuzi wa soka, namna ambavyo tunaona Yanga, namna walivyojipanga, no, wataenda kuzipumzisha calculator na naamini watakuja na matokeo mazuri ambayo wataanza kutumia tu hesabu za kawaida, hesabu za mikono na hesabu za kichwa tu, akili ya kawaida kuchanganua mambo yao.